Haya, habari yako?
Nzuri sana.
Ni wewe.
Guy, madam, madam, tafadhali.
Mom, easy. Easy. Easy.
Nyumbani kwanza, huyu Sare aende nyumbani akujie baba yake amlete baka huku. Alikuwa anamleta ya nini?
Shosho, nikuulize.
Tukianza hii mambo, baba yake alikuwa Niulize.
Shosho, nikuulize kwanza kabla nikujibu hiyo swali yako. Wakati ulikuwa unaolewa na bwana yako huyo mzee, wakati uko rika ya Mercy, ulichaguliwa mtu wa kuoa?
Mjukuu.
Mzee mwenye boma.
Mzee mwenye boma ndio mlikuwa mnakuja kwa sheria.
Ndio Tungejua kama ako.
Mlikuwa mnakuja kwa sheria mzee
Sasa kama hataki kusikia, hakukuwa ati alikuwa hospitali.
hataki kusikia nini? Sasa kama alikuwa hospitali, mlikuwa mnataka tumwetee hospitali akiwa mgonjwa ndio akuje afanye nini?
Si ungetuambia tumngojee.
Mumngojee, kwani yeye ndio mnaoa?
Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.
Hello, my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J. Your director, na tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Since mama amefika hapa, sasa shosh.
Nzuri.
Uko poa eh?
Eh, niko poa.
Wewe tumekuwa na wewe. Kuna haja nikusalimie?
Tulikuwa na wewe.
Shosho. Acha mimi nikupee hii. Mimi nakuwa na sauti kubwa. Sasa shosh, umeitisha huyu.
Nimemuitisha.
Mimi nitakupea nafasi kwanza muongee kwa sababu kuna rika ingine mimi sifai kuingililia.
Enyewe.
Lakini anything niko tu hapa nyuma.
Okay.
Sawa?
Haya.
Okay, no problem.
Haya.
Okay.
Sasa nyinagari.
Eh.
Ũhoro waku?
Nĩ mwega biũ.
Ũrĩ okuo wega?
Ndĩ okuo.
Haya, pamoja hata mimi niko vizuri. Naendelea vizuri, nashukuru Mungu. Mimi ndio nimekuita hapa na nimesema nimeshukuru sana juu umefika. Sasa nilikuwa naambiwa na mjukuu wangu mlikuwa huku kwa Je. Sasa ndio nilikuwa nataka unielezee vyenye mulikuja, mulikuja aje na bila mimi kuniambia. Juu hata nilisikia hata mzee wangu alikuwa.
Si mzee ndiye alituita. Mzee akaniita na nikakuja. Sasa nikauliza na sosi yako wapi? Nikaambiwa sosi alitoroka.
Nilitoroka nikatoroka nikaenda wapi?
Sijui mimi.
Mimi sijatoroka juu hata mwenyewe hakunipigia simu aniambia ati anakuja.
Alisema uko mteja.
Nilikuwa mteja, unajua stima upotea. Stima zinapoteanga, si ati kila wakati nikiwa ati niko kwa simu.
Sasa ni nani angejua?
Ama nilikuwa nabadilisha laini.
Si wewe ndio ulikuwa unajua ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa tu nimekuja huku niko kwa dada yangu. Hata nimekaa sana huku.
Sisi hatungejua hiyo.
niko kwa Amungejua, lakini mungenielezea. Sasa hii maneno ati nasikia Masea ananiambia ati mlisema ati ruracio irudishwe. Wewe ukikuja ulikuwa unakuja tuweke adui katikati yetu ama tujenge hawa watoto?
Tulikuwa tunakuja kujenga. Lakini vile tulikuja, wewe ulituambia kuko na mzee.
Mliniuliza? Mliniuliza kama kuna mzee?
Sasa sio sisi.
Sasa ni mzee mlikuwa mnataka kuoa ama ni mjukuu? Ningewaambia mzee yako, mlikuwa mnataka mzee ama mnataka mjukuu?
Mzee mwenye boma.
Mzee mwenye boma ndio mlikuwa mnakuja kwa sheria.
Tungejua kama ako.
Mlikuwa mnakuja kwa sheria mzee
Sasa kama hataki kusikia, hakukuwa ati alikuwa hospitali.
hataki kusikia nini? Sasa kama alikuwa hospitali, mlikuwa mnataka tumwetee hospitali akiwa mgonjwa ndio akuje afanye nini?
Si ungetuambia tumngojee.
Mumngojee, kwani yeye ndio mnaoa? Mlikuwa mnamngojea ya nini?
Sio yeye tulikuwa tunangoja, tunaoa.
Na bona? Na bona?
Sasa wewe ndio ulikuwa kichwa au wewe ulikuwa shingo?
Mimi washana na mzee kama ayuko, mimi ndio kichwa. Juu alikuwa hospitali. Akirudi anarudi kwa nini yake?
Lakini si ako uhai.
Ako uhai.
Ako uhai.
Ako uhai. Kwani ulisikia alienda hospitali kukufa?
Mimi sijui.
Mlikuwa mnamuita huku afanye nini? Anatoka huko na yeye ndio niliashia ng'ombe, mbuzi, ndio sikufe.
Na sasa hiyo wakati aliniita, wewe ulikuwa wapi?
Sasa akikuita, aliniambia anakuita.
Mimi niko huku tu kwa dada yangu.
Si ni kama hivyo tulikuja tu kwako.
Sikuwa nyumbani. Sikuwa nyumbani.
Wewe hukutuambia mzee yako.
Ya, sasa umeona ni kama tu hivyo.
Na wewe sasa unaona mzee hakutuambia wewe umeenda.
Mimi nilikuwa nimetoka nyumbani na nikakuja huku. Hata sikumwambia kwenye niko. Sikumwambia.
Ulikuwa tu hii Nairobi.
Nilikuja tu hii Nairobi. Nikakuja, nikamwambia wewe na busi na ng'ombe shughulika kidogo. Kusikia tena Mercy akiniambia shosho, unajua nini? Guka ako huku. Ako huku wapi? Aliitwa na wako na kina mama ya Ngare. Sasa hiyo nayo ni nini?
Hiyo mzee alisema atarudisha mahali.
Atarudisha mahali yeye ndio. Haya.
Hafai kukula mali.
Ndio, atarudisha mahali ni sawa, atarudisha.
Ya Mercy.
Yeye ndio anarudisha mali gani? Kuna mali mlimpea?
Yeye alisema hiyo lazima irudishwe.
Itarudishwa ndio nakuuliza. Alisema anarudisha mali ni kweli? Yeye ndio mlipea mali ama ni mali gani alinarudisha?
Si ni wewe utarudisha.
Nitarudisha mimi, hatujakosana na nyinyi, narudisha mali ya nini? Wewe kwani wewe hutaki kijana aoe?
Sasa yeye vile alisema, aliniambia maneno ya kijana na msichana na mama yake.
Mama yake mgani?
Sasa nikamuuliza mama yake ameshawahi letwa kwangu.
Kwanza hata umefanya vizuri sana. We, asha iletwa kwako?
Mimi sijawahi ona mama ya Mercy.
Bas, na ni nini? Wewe na wewe kwa nini unakubali kurudishiwa mali?
Nikamwambia kama anaona haifai arudishe. Mimi sina shida.
Anaona haifai, kwani hata yeye ungemuuliza hapo kama ni yeye anaolewa. Anarudisha. Wewe ushaiona sasa afadhali angekuwa hapa hata wacha nimpigie.
Afadhali angekuwa hapa. Tumuulize kama ataoleka yeye.
Wacha nikuulize. Msichana wangu, si unajua msichana wangu ule Sally?
Nilimuona.
Ushawahi muona na kijana wako?
Sijawahi ona yeye.
Ashawahi letwa kwako ati anaolewa?
Hata yeye nilimwambia hajawahi letwa kwangu.
Kama hajai letwa kwako, na bona wewe na wewe sawa, na wewe bona unakubali mali irudishwe?
Na yeye hakuniambia alikuja
Juu wanasema ati huyu ni baba na mtoto. Baba na mtoto gani? Kama wewe hujawahi ona Sally kwako, mimi sijai ona Ngare kwangu na huyu msichana wangu. Kwa nini hata wewe unakubali ati mzee anakuambia? Unajua huyu mzee hata anarukaga akili. Sijui kama unajua hivyo. Unajua anarukaga hata akili. Na ni wewe nimeambia, sijaiambia watu.
Kuwa mwenda. Kutoka lini?
We sasa unajua umjui, si umemuonea huku? Wakati mlikuja nyumbani, si alikuwa hospitali? Wakati si unakumbuka bereni ndio mulete mali, kuna watu mlituma nyumbani. Hebu enda waulize kama walimuona. Waulize tu hivyo.
Walikuta akiwa Mathare.
Usiwa na utanikutukana mimi. Utanitukana na sijui ni hata nini unacheka. Uko na bwana kwanza? Wewe uko na bwana?
Mimi sina bwana, wangu alikufa.
Bas, ulimfanya nini?
Sio mimi nilimfanya, aligonjeka na akakufa.
Aligonjeka na akakufa. Wangu aligonjeka na akapona. Sasa hata kenye nataka, nataka hata akuje.
Uko na Ehe.
Wacha nimpigie simu akuje.
Muite.
Ndio aseme, ndio aseme vizuri ni ruracio gani anarudisha, na wakati mlikuja hakuna ruracio alipatiwa.
akuje
Si unaona huyu si kuna mzee alisimama akasema yeye ni ndugu yake, na wakati ndugu yake hayuko yeye ndio anamsimamilia Si ulisikia hivyo?
mambo yote.
Na bona unakubali hata wewe ulikuwa umekuja na nani kwanza? Hiyo juzi mlikuwa huku.
Mimi ni aliniita nikakuja peke yangu.
Ulikuja peke yako, ulifanya vizuri sana.
Sababu hata Ngare hayuko, sijui ako wapi hata yeye.
Ngare hayuko nyumbani kwako tena?
Sijui ako wapi.
Sasa hata Sally nimempigia ama tuliwaleta huku nao washukuane. Hebu nipigie mzee. Sijui hata kama atashika simu zangu.
Atashika, si ni mzee wako?
Yeye ni mzee wangu. Wacha nimupigie akuje. Sijui kama alirudi nyumbani, mimi sijamuuliza, labda Mercy aniambie.
Hata hujawahi ona yeye tangu tutoke huku.
Mimi nimuone wapi na niko kwa. Sikia. Umemwambia mpaka azime simu.
Nimemwambia tulikuwa na yeye wapi?
Si mlikuwa na yeye huku?
Siku Kutoka hiyo wakati mpaka wa leo.
Sasa ako mteja.
nimemwambia akiwa wapi?
Ako mteja.
Ulimwambia asime simu?
Nilimwambia mimi hata hatujaongea, si ndio nampigia ndio akuje hapa aseme ni ruracio gani hii anarudisha.
Si ni hiyo tulileta.
Mulileta, ndio nimekuuliza na nimekuuliza.
Alisema kuwezekani ati msichana aoleke kwangu Alizaliwa na huyo Ngare.
Wewe una haya, alizaliwa na Ngare saga.
Sasa mimi sijui.
Wewe una huyu msichana si wa Ngare, hata ukiwaangalia hakuna pahali wanafanana, hakuna.
Sasa na yeye msichana wako ndio angetuambia ukweli iko wapi.
Sasa ukweli gani na nikudanganya? Unajua huyu kijana wako tuseme tu ukweli amebarikiwa, si ako na pesa?
Eh.
Hakuna msichana hawezi mtaka. Tuseme tu ukweli. Unajua wasichana wa siku hizi wanataka watu wenye wako na pesa.
Na nikaambia mzee hivyo.
Sasa huyu msichana wangu aliangalia akaona huyu mjukuu, sasa unajua mjukuu ni mtoto wake. Anaolewa na huyu, si mimi ndio nafaa kuolewa na yeye juu ako na Juu ako na pesa.
Na pesa.
Akaanza kusema ati ndio amezaa nani, walionania wapi?
Sasa hapa hatuwezi jua. Hao ndio Watuambie.
Hatuwezi jua, labda watuambie.
Sababu hao ndio wanajuana.
Anadanganyana ati sijui, nilikasirika sana kusikia akisema ati ako na si hata wewe uko na birthmark. Hakuna mwenye ana birthmark. Sasa nikisema uko na birthmark, si ni ukweli nini? Watu wengi sana hawana hiyo kidole walikuwa wanasema ya mguu. Ni watu wengi sana hawana. Hata wewe si nimeona hii yako ni fupi kuliko hizi zingine. Haitoshani, si unaona hata haitoshani na hizi zingine. Kwa hivyo anaweza tu danganya kila kitu.
Na sasa unaniita, ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nataka unielezee kwa nini unakubali kurudishiwa mali na mwenye anakurudishia mali si yeye uliletea. Sasa hiyo tu ndio nilikuwa mimi nakuitia. Nilisema nitarudi na nitarudi Gicagi hii maneno ikiisha.
Ndio utaenda Gicagi.
Ndio nitaenda.
Sasa akisema mahali mtarudisha.
Haya, sasa wewe nikuulize, ndio atakisema, wewe unakubali? Kitu tu ya kwanza.
Unajua sasa alisema hii haiwezekani,
Haiwezekani kwa nini?
Sisi tulileta mahali na hatuwezi leta mahali akiwa yuko.
Wewe ukiangalia wewe Juu Ngare ni wako. Ukimwangalia vizuri, si uliona huyo mjukuu wangu? Si unamjua? Si hata wanatembeaga kwako. Wewe kuna pahali unaona wanafanana? Hata wapi, hata wapi? Ngare ni mrefu, huyu mjukuu wangu ni mfupi, wanafanana wapi?
Si unajua sasa sijui hapo. Hapo ndio nakwambia msichana wako ndio angetuelezea hiyo maneno.
Sasa Ndio anatuelezea maneno ya uongo. Mimi hata siwezi msikiza. Siwezi msikiza.
Na ni wako.
Kwanza hata jana nikasikia ati mlikuwa mnachapa. Ati walikuwa wana, ni jana ama ni juzi? Ilikuwa juma gani?
Hata sikumbuki.
Ati mlikuwa, ati alikuwa mpaka guka yake ananichapia Mercy na vyenye Mercy ni mtoto mzuri. Ati mpaka anamchapa na bakora wakiwa na mama yake, ati wanamshika sijui wanataka kumuua. Si walikuwa wanataka kumuua ndio huyo aolewe na Ngare, ama alikuwa anamchapia nini?
Sasa alikuwa anaolewa na Ngare, hakukua.
Na nasikia hata mtoto ni mjamzito na Wanamwekelea vita. Wanamwekelea vita. Sasa itakuwa aje?
Sasa hiyo mtajua vile mtaongea.
Sasa mimi wewe ndio nataka ukatae na ukatae useme hakuna ruracio.
Nyinyi
Si wewe unataka nini? Si unataka kijana wako aishi bila bibi? Unataka aishi bila bibi?
Hapana.
Kusema tu ukweli. Wewe ndio utakataa.
Yes.
Wewe ndio ukatae.
Sasa Unajua nimepea nafasi muongee kidogo.
usikubali hata kidogo. Umefanya vizuri na sisi tumekuwa hatujakuwa na ugomvi.
Wewe ndio unatoa content.
Hapana.
Unasema ruracio isirudishwe.
Sasa itarudishwa kwa nini?
Okay, kwani kulikuwa na maneno na ruracio kurudishwa? Ilikuwa wapi?
Mimi niliambiwa na Mercy. Ati guka alikuja mpaka huku Nairobi. Alikuja akasema ati atarudisha ruracio, ati sijui hakuwa, sijui alikuwa hospitali, ati hakuendagi hivyo, lakini ndugu yake alikuwa. Ndugu yake alikuwa.
Wakati mlipeleka ruracio, mlipelekea nani?
Tulipelekea huyu mama.
Huyu mama.
Na wazee wengine walikuwa huko.
Wacha nikuulize, Shoshe. Although wakati mwingine ulikuwa hapa, although sikukuwa, nilisikia ulisema we haukuenda, si ndio? Haukuenda kupeleka hiyo mahari.
Mahari nilienda.
Ulikuwa?
Nilikuwa ile kitu.
So mlikuwa pamoja?
Ile siku yenye hakuwa ni siku ya kwanza.
Wakati ya kukuja ya kwanza.
Kuna siku alituma wazee wakuje tuwahesabie. Walikuwa wamekuja mbeleni.
Wakati mnatoa ruracio, we uko na msichana? Umezaa msichana ama uko na Uko na vijana, eh?
Mimi niko na vijana.
Okay. Wakati msichana wa mtu unampelekea mahari, unaendeanga mamake ama nyanyake?
Nyanyake aje?
Swali tu. Yaani ukipeleka mahari, Unafaa upelekee mama yake ama nyanya yake?
Unapelekea wale wako kwa boma. Sasa Hatungepelekea mama yake sababu mama yake hakukua.
Yes.
Mama yake alikuwa Dubai.
Mlimwambia? Did you confirm with the
Niliambia guka mama yake hakukua sababu
Guka alisema hakuambiwa.
Guka hakukua na, na mama yake hakukua, Shosho ndiye alikuwa nao wazee wengine na ndugu ya guka.
Kuna guka brother, ndugu yake.
Oh. So huyu ndugu ya guka anaitwa nani?
Huyu ndugu ya guka ako.
Anaitwa nani?
Anaitwa Muriuki.
Muriuki.
Eh.
So Muriuki alisimama kama nani?
Alisimama kama si kama guka ya nani, kama ni guka ya Mercy.
Mwenye boma.
Guka ya Mercy.
Eh, ni ndugu ya baba ya baba Sally.
Sasa Atasimama aje kama guka ya Mercy?
Juu Mercy hana baba.
Na
Unajua Mercy hana baba.
Lakini ako na guka.
Ako na guka na ndio huyu guka ndugu ya guka.
But wewe unanichanganya.
Hapana, sikuchanganyi. Guka ya Mercy alikuwa hospitali. Si kuna ndugu yake ako nyumbani.
Guka mdogo.
Sasa guka mdogo. Sasa mwenye akina Sally wanaita baba mdogo.
According to Sally, mzee anaendanga hosi anarudi. Si ati alikuwa anaenda anakaa.
Alikuwa amelazwa.
Alikuwa amelazwa.
Alikuwa amelazwa. Nilikwambia huyu ni mogoroki.
Nani mogoroki?
Huyu Sally alikwambia anaendaga, alikuwa nyumbani. Na Ako wapi?
Lakini
Sasa wamekuwa wagoroki mpaka mtoto na baba yake.
Sio hivyo. Hapana, ni juu anasema ati anaendaga hosi anarudi. Hiyo siku si hata wakati mlikuja alikuwa nini? Alikuwa amelazwa hospitali. Na nitakuja na hiyo makaratasi ya hospitali yenye alikuwa amelazwa. Alikuwa amelazwa na alikaa 1 week 3 days.
Na ruracio ilichukua miaka siku ngapi?
Ruracio si ni siku moja. Si mlikuja ile Saturday?
Eh.
Si ni siku moja? Guka alikuwa amenini? Guka ya Mercy alikuwa amelazwa. Ndio anaendeaga dawa ya pressure. Hiyo anaendeaga na anarudi. Na tena anasema ati anaenda, alikuwa nyumbani. Hata nyumbani hakuwa anakuja.
Hakuwa anakuja nyumbani.
Akujaga, hakukuwa anakuja nyumbani.
Haya, sasa tufanye hivi. The reason as to umemuita hapa ni gani?
Nilikuwa namuita hapa aniambie kama yeye amekubali kuchukua nini ruracio kulingana na vyenye niliambiwa na Mercy. Ati guka alisema anarudisha ruracio. Sasa nilikuwa namuita aniambie kama atakubali. Hata wakati ya huku hapa tumeongea hiyo maneno sana.
Okay. So umeelewana?
Lakini ruracio Vile iko, unajua Mercy ako mjamzito.
Ni kama tunaelewana. Yes.
Kwa hivyo sasa maneno ya ruracio hatuwezi tukaongelelea.
Wakati mlikuwa mnakuja kuracia hakuwa mjamzito.
Sasa nasema sasa akiwa mjamzito hakuna maneno ya ruracio inaweza endelea.
Yeah, hata hakuna sema hakuna kurudisha, si ndio?
Sasa
Sasa hapo tumeelewana.
Akijifungua hiyo sasa ndio tutajua.
Na unajua wana harusi iko mwezi wa 11.
Baadaye
So
Yaani, wewe adui yako ni usikia ruracio.
Ruracio juu mimi nataka mjukuu wangu aolewe. Wacha mambo ya kukula.
Umegawia Sally.
Ruracio. Unajua tusikizani na yeye.
Kwa hiyo mkisikizana utampea.
Sasa ruracio ulikula peke yako.
Si ati Ruracio kwani nilikula? Si uliona kulikuwa na wazee. Kulingana na mila na desturi zetu wa Kikuyu. Siwezi kula hiyo ruracio. Sasa tuli nini? Brother ya nani? Ya huyu baba ya nani? Ya Sally.
Ya Sally, yeah.
Brother yake si alikuwa? Si uliona wazee wengine wa kijiji wenye walikuwa hapo? Sasa ruracio ningekula peke yangu aje?
So, mligawana gawana.
Lakini hapa Turudi hapo nyuma kidogo vyenye umesema ruracio haiwezi fanywa nini? Sasa hapo tunaelewana. Kwani wewe ndio hata nimekuuliza kama huyu hayuko. Utaki kijana wako aoe? Unataka kuwe mtu wa kuladarada hapa na pale?
Kijana sio mimi nampangia. Kijana yeye ndiye anajipangia.
Amejipangia na akakuja na akaniambia anaoa.
Lakini siwezi nikamwambia, oa Mercy na anataka pengine Njeri. Siwezi mwambia.
Sasa Unafaa ujue Gare huyu kijana wako amedecide anaoa mjukuu wangu.
sababu sijui sasa.
Sio ni vizuri na mkaniletea ruracio.
Kwa hivyo mmeelewana?
Sisi tumeelewana kabisa.
Kwa hivyo mko sawa?
Na mama ya Gare tuko sawa kabisa. Harusi inaendelea.
Mnaweza nipea maiki zangu basi. Sawa. Sio iko sawa?
Ni sawa? Iko sawa.
Haya, mchukue muthoni wako basi mwende.
Nĩtũthiĩ Kanyanya.
Nĩtũinũke. Ona nĩ ndanoga nĩ gũikara.
Mũgũkĩte na
Itĩ ici cianyu no nĩ ciano.
Rĩu rĩ. Ui, woi, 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 woi.
Oh, yeah.
Oi.
Icio ite.
Icio rĩ.
Hampitii hii njia. Oh, unachukua bag?
Eh, nachukua bag.
Njia ndio hii huku nyuma.
Eh.
Haya.
Haya.
Asante.
Ona mũtirĩ tha mũkũiga itĩ.
Mũtirĩ tha, Mũtirĩ we nawe ũkaga kũhenio kamera-inĩ ũkerwo tũcokie rũracio.
ihana ũũ.
Ko ũngĩtĩkĩra maũndũ ta macio?
Rũracio rwoka no ngũre, no ngũcokia.
Aca, ũgũgĩcokia nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, mũthuri githĩ ndarĩ thibitarĩ? Nĩ wamuonire aroka gũcokia rũracio rũrĩkũ? Nĩ rũrĩkũ aracokia?
Nĩ ndĩmũĩ ti hĩndĩ.
Githĩ ti hĩndĩ ũramuonire? Nĩ ũramuoneire makamera-inĩ we nawe.
Hey, where people? Ruracio, yes. We. Anyway, bora tu ruracio itarudi, tuko marafiki. Anyway, I would like to meet Mercy today. Nisikie anasema namna gani. Anyway, my people, leo napigia Mercy mwenyewe personally. Kata hiyo kitu.